Hata mtazamaji, kwa sababu tuko live streaming kupitia kutoka hapa kwenye kanisa letu la FPCT Arusha mjini. Kwa hiyo ni heshima yangu pia kwa wewe ambaye unatumia muda na bando lako kufuatilia ibada hii. Mungu akubariki na naamini kwamba sote tutabarikiwa. Si useme amina. Si useme amina tena. Amina. Tuko kwenye msimu wa maombi. Sisi kanisa la FPCT kupitia viongozi wetu waliona au waliongozwa kwamba mwanzo wa mwaka, tunapoingia tu mwaka, kuanzia hii Januari, ni miaka sasa tumekuwa na maombi ya kufunga kwa siku 40 na yamekuwa baraka sana tangu tulipoanza mpaka sasa. Ni kama hata wengine hatutamani tumalize, ni tunatamani tuendelee kububujika, maana tunaona Mungu akituhudumia pia kupitia maombi haya ya siku 40. Jamani, si ni kweli tunabarikiwa? Amina. Imekuwa baraka kubwa zaidi sana. Mimi nabarikiwa hata tunapata nafasi ya kuhudumiwa na wahubiri mbalimbali ambao kama tusingekuwa kwenye maombi haya tusingepata kuwasikia, na kila mhubiri aliyesimama imekuwa ni baraka sana jamani. Kwa kweli wale wanaohudhuria wanajua imekuwa ni baraka na tunasikia vizuri, na zaidi sana tunaona pia Mungu akitujibu mahitaji yetu. Sio mseme amina, amina. Tulivyoanza sio sawa na sasa. Tumebarikiwa baraka za rohoni, alafu na za wapi jamani? Na za mwilini. Mungu anatubariki baraka za mwilini, alafu na za wapi? Anaanza za rohoni, alafu zinakuja na za wapi? Na za mwilini. Mungu hataishia kutubariki. Wale ambao ni mashahidi wanajua, sijui ni miaka ngapi imepita, aliyetuacha miaka ile akirudi leo atakuta tumebarikiwa rohoni na mwilini pia tumebarikiwa. Amen. Na unajua ukibarikiwa mwilini baraka huwa hazijifichi, zinaonekana tu. Si useme amina katika jina la Yesu. Hata afya tu yenyewe itasema. Si unajua afya ikibarikiwa yenyewe inasema tu. Ha? Wako watu wachache waliumbwa na Mungu kwa upendo mzuri, wao miili yao huwa hainaga shukurani. Nao ni aina ya watu Mungu amewaumba. Hata angepiga misosi kiasi gani, kama mwili kanabakia kale kale. Ashukuriwe Bwana kwa ajili yako, maana hivyo vimili na wengine tunavitamani na tuvipate, bado ni baraka. Lakini wako wengine tukibarikiwa na miili yenyewe inasema tu. Tuseme amina, amina. Kwa hiyo kwa kweli tumebarikiwa tangu tumeanza maombi haya na imekuwa baraka sana. Nikukaribishe kwenye neno la Mungu ambalo nilipopewa habari nilisikia moyoni kwamba tushirikiane. Fungua nami kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Pengine nitasoma maandiko mawili tu. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 13, na baadaye tutasoma Yohana sura ya 11, tutasoma mistari mingi kidogo na baadaye tutashirikiana neno la Mungu pamoja. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 13. Ufunuo wa Yohana sura ya 22 mstari wa 13. Biblia inasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Amen. Amen. Yohana sura ya 11 mstari tutaanzia wa kwanza, nitasoma mistari kadhaa na baadaye nitamwomba Simoni huko mbele atanisaidia kusoma mistari mingine kadhaa, na baadaye tutashirikiana neno la Mungu kadri Roho wa Bwana atakavyotuongoza mchana wa leo. Biblia inasema, basi mtu mmoja alikuwa hawezi, Lazaro wa Bethania, mwenyeji wa mji wa Mariamu na Martha dada yake. Ndiye Mariamu aliyempaka Bwana marhamu akamfuta miguu kwa nywele zake, ambaye Lazaro nduguye alikuwa hawezi. Basi wale maumu, yani dada zake, wakatuma ujumbe kwake wakisema, Bwana, yeye umpendaye hawezi. Naye Yesu aliposikia alisema, ugonjwa huu si wa mauti, bali ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ili mwana wa Mungu atukuzwe kwa huo.
Naye Yesu alimpenda Martha na umbu lake na Lazaro. Basi aliposikia ya kwamba hawezi, alikaa bado siku mbili pale pale alipokuwapo. Kisha baada ya hayo akawaambia wanafunzi wake, twendeni Uyahudi tena. Wale wanafunzi wakamwambia, Rabi, juzi tu Wayahudi walitafuta kukupiga kwa mawe, nawe unakwenda huko tena? Yesu akajibu, je, saa za mchana si 12? Mtu akienda mchana hajikwai, kwa sababu aiona nuru ya ulimwengu huu. Bali akienda usiku hujikwaa, kwa sababu nuru haimo ndani yake. Aliyasema hiyo, kisha baada ya hayo akawaambia, rafiki yetu Lazaro amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha. Basi wale wanafunzi wakamwambia, Bwana, ikiwa amelala atapona. Lakini Yesu alikuwa ananena habari ya mauti yake, nao walidhani ya kuwa anena habari ya kulala usingizi. Basi hapo Yesu akawaambia waziwazi, Lazaro amekufa. Nami nafurahi kwa ajili yenu kwamba sikuwako huko, ili mpate kuamini, lakini twendeni kwake. Basi Tomaso aitwaye Pacha akawaambia wanafunzi wenziwe, twendeni na sisi ili tufe pamoja naye. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Nimesoma maandiko mawili au sehemu mbili za maandiko. Nimesoma kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Ni Yesu anasema kupitia Yohana wakati akiwa kwenye kisima cha Patmo. Yesu anasema naye anasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Wakati natafakari haya maneno yalijaa sana moyoni. Yesu anasema mimi ni Alfa. Alfa ni lugha au ni herufi ya kwanza kwenye lugha ya Kigiriki. Kama sisi ambavyo herufi A ndiyo herufi ya kwanza kwa lugha yetu ya Kiswahili, ndivyo ambavyo pia kwenye Kigiriki Alfa ni lugha ya herufi ya kwanza. Lakini pia Omega ni herufi ya mwisho kwa lugha ya Kigiriki. Na haikuishia tu hapo, Yesu akaeleza akasema mimi ni Alfa kwa maana ya mwanzo, halafu na Omega kwa maana ya mwisho. Na hajaishia tu hapo, akasema wa kwanza na wa mwisho. Kama tuko pamoja asubuhi ya leo, sema amina. Ni anataka kusema nini? Ya kwamba Yesu yeye ndiyo mwanzo wa kila jambo na mwisho wa kila jambo. Na sisi tumechagua kuungana na watakatifu wengine kuja kumtafuta huyu ambaye yeye ni mwanzo halafu yeye ni mwisho. Herufi yake ikitamkwa hiyo hakuna nyingine, maana yeye ndiye mwanzo halafu ndiyo mwisho. Hatupangi siku 40 kuja hapa kuomba mtu. Tunakuja kutafuta huyo ambaye yeye ni mwanzo halafu ni mwisho. Maana neno lake likitamkwa juu ya mambo yetu, hiyo ni mwanzo halafu ni mwisho, hakuna wa kutangua. Si useme amina katika jina la Yesu. Huyo ndiye tumechagua fungu jema. Tumechagua huyo tumtafute. Yeye ambaye herufi yake ni mwanzo halafu ni mwisho. Hakuna awekae nukta katikati. Tukikutana na huyo akatamka neno juu ya mambo yetu, yeye huyo inakuwa na haibadiliki. Anaweza yote, hakuna asichoweza. Si useme amina katika jina la Yesu. Kwa niungane na mzee wa zamu pamoja na askofu kwamba hata wewe ambaye hujawahi kuja hujachelewa. Muhimu tu kwamba kuna mambo hujafanya makusudi. Mbaya ni kama ulikuwa unategea unasubiri zile wiki mbili za mwisho za kumalizia kwa nguvu ndio utokee. Sasa hiyo utakuwa kama yule jamaa aliyeenda anajipiga kifua kwamba mimi ndio mwenyewe. Kuna mambo yalikufanya ya msingi kabisa. Maana pia haki yetu isipozidi haki ya Mafarisayo, hatuwezi kumuona ufalme wa nani jamani? Wa Mungu.
Kuna watu hapa katikati mwezi wa pili na wao wanakuja wanapiga siku 30. Si mnaelewa ninachozungumza eh? Tarehe 18 nimeambiwa wanaanza na wao wanafunga kwa lazima. Kuna maeneo mengine hata mama ntilie hawaruhusu kuuza chakula. Si ni sawa jamani eh? Ukivuka maji ukaenda kule ni marufuku, inafungwa. Na mimi huwa nasema hayo, sijui sasa kwa imani yangu kwa kweli naona kama ili uwe umefunga lazima ufunge wakati ambao kuna chakula. Yaani lazima ufunge wakati ambao wenzako wanakula halafu wewe umefunga. Hiyo ina maana. Mnaelewa kitu ninachosema asubuhi ya leo? Sasa unafunga mitaa yote hamna chakula, inanukia. Hiyo thawabu mbona kama inapungua? Acha kula wakati wengine wanakula. Si useme amina katika jina la Yesu. Napenda kuongea habari ya watoto wangu maana wananibariki. Kajamaa kale kavulana hapa katikati kalisua, kalianza vizuri baadaye kakapiga kona. Kana miaka sijui ni 8 sasa. Juzi kwa sababu sasa nawasisitiza jamani fungeni, siwalazimishi, lakini wanawaambia ukifunga ni vizuri zaidi. Unatafuta Mungu. Kwa sababu anajua huwa nasisitiza, juzi na nilikuwepo, akaja akaita mama shikamoo kabla hajaenda shule. Marhaba. Baba yupo? Akasema yupo. Ehe. Mwambie dada amenipikia mayai lakini mimi nimefunga. Anataka asikie baba atasema nini. Amechemsha mayai lakini mimi nimefunga. Nikaitikia, Bwana Samuel unasemaje? Dada amepika mayai, mimi nimefunga. Nikamwambia safi sana, achana na hayo mayai, utayakuta jioni. Akasema sawa baba. Si anasikia sauti ya baba inampongeza. Akaenda shule amechangamka, na jioni akarudi akayala mayai. Nikasema hiyo ni nzuri sana kwa sababu ameacha mayai kuliko ambapo yangekuwa hayapo. Si useme amina katika jina la Yesu. Kufunga kuna maana ya kwamba vitu vipo halafu unaviacha. Sasa yule dada yake yeye nitamsema sana tu kwa sababu ananitia moyo. Tangu ameanza haachi. Yule wanafuatana anaitwa Natalia, miaka 10. Hata leo ukimwambia sasa tunalegeza. Ashukuriwe Mungu kwa hekima ya mzee ni nzuri. Tukitoka hapa after all tumeshaomba na hatukutani, unaenda unalegeza. Wenye hekima tukisema kulegeza wanaelewa maana yake. Wasio na hekima wewe endelea mpaka saa 6 za usiku kufunga. Kwa hiyo Jumapili unalegeza, alafu unakunywa maji mengi, unapumzika, tunakusanya nguvu ya lini? Ya kesho. Muhimu tu usinywe chai. Jamani simseme amina. Usinywe chai asubuhi ukasema umefunga. Hiyo hapana. Kwa yeye hata umwambie baadaye tulegeze, anakula kwa tabu, hataki. Sometimes mama sasa unajua mama ni mama tu, anakahurumia mwanangu kula, namwambia muache. Hata kufa. After all anapozidi kufunga ndio kanazidi kupendeza. Si useme amina katika jina la Yesu. Hakuna mtu aliyekufa kwa sababu anafunga. Kwa nini tunafunga? Tunatafuta huyu Yesu ambaye yeye ni mwanzo na mwisho. Tukianza naye hakika atupe neema ya kumaliza naye. Na tukianza naye hata tukikutana na magumu yeye atatutokea, maana yeye ni msaada ulio karibu. Bwana na akutokee hata wewe katika jina la Yesu. Bwana akutane na wewe, huyu ambaye ni Alfa na Omega, ambaye hajawahi kuacha watu wake. Sasa turudi kwenye habari ambayo nimeisoma. Tumesoma habari ambayo inazungumzia juu ya habari ya watu marafiki. Kulikuwa na mtu anaitwa Yesu wa Nazareti na kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Lazaro. Sasa huyu sio yule Lazaro aliyekuwa anaokota chakula, makombo ya chakula kwenye meza ya tajiri. Huyu yupo mtu mwingine anaitwa Lazaro. Na Biblia hapa imemtaja kama rafiki wa Yesu. Na Lazaro huyu alikuwa na ndugu zake au dada zake wawili, mmoja akiitwa Mariamu na mwingine akiitwa Martha. Hawa sio tu imetajwa Lazaro kuwa rafiki, lakini hata hawa dada zake imetajwa wote kuwa rafiki wa Yesu, rafiki wa Alfa na Omega. Tuseme amina katika jina la Yesu. Na hapa inatajwa kwamba hawa jamaa walikuwa ni marafiki. Tumesoma hapa ya kwamba urafiki wao, Lazaro akaumwa, Akapitia changamoto, yuko mahututi. Changamoto imeingia kwenye familia ya marafiki wa Yesu. Lazaro yuko kitandani, hawezi. Dada zake ambao pia ni marafiki wa Yesu, Martha na Mariamu, wakakumbuka ya kwamba nyakati za changamoto ni za kumtaarifu rafiki. Jamani, sema amina, amina kama tuko pamoja. Na hata asubuhi nikasema usiishi kwenye maisha bila kuwa na rafiki. Utajinyonga kabla ya siku zako. Maana katika maisha kuna mema na changamoto. Saa ya changamoto ni saa ya kukumbuka marafiki wa kubebe, marafiki wa kuombee, marafiki wa kukumbuke. Kwa ni muhimu hata kwenye maisha yetu uwe na rafiki. Sisi sio ng'ombe, unaishi unaenda unarudi, huna rafiki. Lazima uwe na rafiki ambaye atakwambia hapa sawa, hapa sio sawa. Saa ya shida atakukumbuka. Yesu akawa na marafiki wa familia moja, Lazaro, Mariamu pamoja na Martha. Hawa mabinti madada wakakumbuka ya kwamba tuna rafiki, wakatuma ujumbe. Maana wakati huo Yesu hakuwepo, alikuwa mbali nao, alikuwa Bethania huko, wao wako Uyahudi. Wakatuma habari zikamwendea Yesu. Na hapa ndipo anasema wakaenda wakamweleza, Lazaro rafiki yako. Tena sio rafiki tu, wamesema umpendaye hawezi. Na Biblia hapa imefafanua kwamba huyu Lazaro alikuwa ni kaka yao na Mariamu. Na Mariamu huyu tena imeeleza huyu Mariamu ndiye aliyempaka Yesu, alienda akavunja chupa ya marhamu, chupa ambayo ilikuwa na mafuta ya thamani kuliko thamani zote, inaitwa marhamu. Jamani, usiseme amina katika jina la Yesu. Sijaona Martha naye alifanya nini, lakini naye alikuwa ni rafiki. Huyu Mariamu ndiye amezungumziwa kwenye maandiko. Ukirudi nyuma kwenye sura ya 8 imeeleza namna ambavyo, nafikiri sura ya Yohana sura ya 8 nafikiri mstari wa 53 kama sijakosea. Hatutasoma, utaenda kusoma mwenyewe. Huyu alienda akavunja chupa, na ndio wakati huyu alipovunja ile chupa akamimina kwenye miguu ya Yesu, akaanza kumfuta kwa nywele zake ndefu. Jamaa mmoja ambaye alikuwa anatunza mfuko wa fedha za huduma ya Yesu, ndipo akasema, Yuda akasema, Bwana, huyu mama, huyu dada anatumia chupa ya marhamu yenye thamani kiasi hiki kukupaka wewe. Si ni afadhali tungeuza tupate fedha nyingi, halafu twende tuwagawie maskini. Jamani, Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Na maandiko yanasema Yuda hakusema akiwahurumia maskini. Yeye alipiga mahesabu kwamba hii kitu hii tukiuza milioni 1 na after all mimi ndio mtunzaji wa kwenda kuwagawia maskini, kwenye milioni 1 200,000 nitaipiga. Mnaelewa tukisema kupiga eh? Mnaelewa tukisema lugha ya leo ya kupiga eh? Maana yake kama milioni 200,000 inaingia kwenye mfuko mwingine inaenda. Sio kwamba alihurumia maskini. Yesu akamkemea akasema, wewe Yuda, acha mambo yako. After all sio kwamba sijui unachowaza, maana Yesu anajua yote. Na mimi ni ajabu sana, Yesu alikaa na mwizi miaka kadhaa wala hakumfukuza. Ingekuwa ni wewe ungefukuza siku ile ile. Jamaa anadokoa, maana haikuwa wazo tu, tayari alikuwa anatekeleza. Kwenye zile fedha alikuwa anatunza, alikuwa anadokoa kidogo. Yesu amemwacha tu. Yesu ni mwenye neema. Si useme amina katika jina la Yesu. Kwa hiyo huyu Mariamu, nirudi kwenye habari. Mariamu ndio huyu. Sielewi kwa sababu alimpenda sana Yesu au alijitoa sana, lakini Biblia imesema akawa rafiki wa Yesu. Jamani, Bwana atusaidie. Wakapeleka taarifa kwa Yesu, umpendaye hawezi, anaumwa. Na nataka niseme kabla ya kuendelea, ni muhimu sana hata tunapoomba, tafuta kuwa rafiki wa Bwana Yesu. Tuseme amina katika jina la Yesu. Hawa wadada hawakumwendea Yesu kwa kuwa yeye ni mwana wa Mungu au namna gani, walienda kama rafiki. Kwa nini? Kwa sababu hatuoni hapa wakienda kusema tafadhali njoo umponye na kadhalika, hawajasema.
Ukisoma habari ya yule mtoto wa Yairo, Yairo alipoenda kwa Yesu akaenda kusema binti yangu yu katika hali ya kufa. Alienda, Biblia inasema akaanguka chini, tafadhali unisaidie, binti yangu yu katika hali ya kufa, tena ni binti pekee. Alienda na kuomba. Hawa hawajaenda na maombi ya namna hiyo, wameenda kwa rafiki. Jamani, sema amina, amina. Kuna nguvu ya kwenda kama rafiki na kuna nguvu ya kwenda kuomba tu. Ndio, kuna nguvu pia ya kuomba, lakini pia kuna nguvu pia ya aina yake ya kwenda kwa rafiki. Mungu anatamani sisi tuwe marafiki zake. Useme amina katika jina la Yesu. Yesu anatamani tuwe marafiki. Tamani Yesu awe rafiki yako. Na Yesu amejibu hili swali. Siku moja mama yake akaenda. Ukisoma kwenye Luka sura ya 12 mstari wa 50, akaenda Yesu, mama wa Yesu Mariamu, mama yake, acha huyu Mariamu nayemzungumzia, akaenda Mariamu, Biblia inasema na ndugu zake na Yesu. Na nilisema asubuhi, hapa ndipo tunapotofautiana na wale wenzetu wa kwa jina la Baba na la Mwana na la nini jamani, na la Roho Mtakatifu. Wao wanaamini kwamba baada ya Mariamu kumzaa Yesu alipalizwa kwenda wapi? Jamani, naongea na watu asubuhi ya leo. Alipalizwa kwenda wapi? Lakini ukisoma hapa unaona kwamba Yesu kumbe alikuwa na ndugu zake, alikuwa na umbu, alikuwa na dada na kaka. Ni kusema Mariamu baada ya kumzaa Yesu aliendelea kuzaa watoto wengine. Jamani, Bwana atusaidie. Jamani, Bwana atusaidie. Wakaenda kwa Yesu, wakamkuta Yesu yuko hekaluni anafundisha. Wakakaa nje wakasema, tunaomba aitwe, maana tuna haja naye ya kuzungumza naye. Yesu alipopelekewa kamemo ka ujumbe akapokea. Yesu akasema, hivi ndugu zangu na rafiki zangu na kaka zangu na dada yangu ni nani? Yesu akasema, ni hawa wanaosikia neno langu na kulitenda. Siseme amina katika jina la Yesu. Marafiki wa Yesu, ndugu zake na dada zake ni hawa wanaosikia na kuyatenda. Tafuta kuwa rafiki wa Yesu. Wakati utakapopitia changamoto, Yesu atakuja kama rafiki na Yesu atafanya juu ya maisha yako. Nasema tena, Yesu atafanya kama rafiki yako. Nasema tena, Yesu na afanye kwa kuwa ni rafiki yako katika jina la Yesu. Yesu akapata taarifa kutoka kwa rafiki. Biblia inasema Yesu akaendelea kukaa pale siku nyingine mbili, akaendelea na huduma huko Bethania. Baadaye Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake, nafikiri walileta taarifa, alirudi maana amemaliza kazi. Yesu akaendelea baada ya siku mbili akawaambia, jamani, Lazaro mwenzetu rafiki yangu hawezi, amelala usingizi. Wanafunzi wake wakasema, kama amelala usingizi ataamka, hakuna shida. Biblia inasema Yesu akajua hawajaelewa, akawaambia waziwazi ya kwamba Lazaro amekufa. Jamani, Bwana atusaidie. Aliposema amekufa, jamaa mmoja anaitwa Tomaso asiyeamini mpaka aone, akasema, Bwana, ikiwa amekufa basi twende ili tukafe naye. Tomaso haoni kama kuna kufufuka. Tomaso haoni jambo jingine, anazungumza negative, anamwambia twende tukafe naye. Kama amekufa tena unayempenda namna ile, basi hatuna haja na sisi ya kuishi, twende tukafe naye. Mwanafunzi mwingine akasema, Bwana, unataka kurudi tena Uyahudi? Tumetoka juzi tu, Wayahudi wamekukosakosa kwa kukupiga na mawe, unataka